Wiki moja ina siku ngapi? 7. Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama. Siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara 3 mara 4 hivi, anasema unakuwa kijana. Maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki, zima taa. Zima. Sasa lile shamba linaandaliwaje bila mwanga? Ili akuone uko tayari, kama lile shamba liko tayari kulimwa, hata kuona vipi? Anataka akuone. Na wakati sasa ule mpira unaendelea, hajue kwamba wewe uko Chalinze au umeshafika Morogoro au amekuacha. Mwambia bado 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 sijafika Morogoro, bado bado kidogo, bado dakika 5. Sasa wengine vipi? Unamwambia bado sijafika Chamwino, niko Mpwapwa, bado sijaingia Morogoro, shikilia.
Huo ni umalaya umeingia. Bila shaka umesikia maneno ya askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG. Naomba nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Mara kadhaa mmekuwa mkilisifu kwamba ni kanisa zuri ya TAG, lakini nikwambie, kwa hapo ulipofikia umepotoka. Na bila shaka haya ni madhara yanayotokana na uongozi wa kuchaguliwa, uaskofu wa kuchaguliwa. Madhara yake ni haya, kwa sababu mtu anaweza akachaguliwa kwa sababu ya kuwa na genge fulani au nguvu anayokuwa nayo ya ushawishi kwa watu. Watu wanaweza wakamchagua huyu mtu huenda kwa sababu ya kumwogopa kwamba ni mtu mwenye mamlaka fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa na maumivu ya ndani, wanakuwa na maumivu ya chini chini. Lakini maana kabisa ya uongozi itakiwa iwe ni mtu anayefanya vizuri awe mbele ya wote. Mtu anayefanya vizuri kuliko wote awe mbele ya watu wote, awe kiongozi wa watu wengine. Mtu uongozi au nafasi ya uongozi apewe kwa sababu ya kufanya vizuri kuliko wengine. Lakini hii ya uchaguzi na kampeni mnazofanya TAG, TAG inaenda kuwa zaidi ya Roma. Na hata bila shaka hata hivyo sasa hivi mko zaidi ya Roma, kwa sababu aina ya mafundisho mnayofundishana kanisani bila shaka hata Roma hayapo. Roma ni hayapo. Haya maneno haya mnayoongea haya, bila shaka Roma ni hayapo. Lakini mmeinuka, askofu, unaitukuza zinaa. Unasema katika wiki ziko siku 7, siku 6 mtu alale na mke wake. Haya maneno unayoongea yanasikiwa na jamii gani? Yanasikiwa na dunia gani? Imeharibika kiwango gani? Unapoongea maneno hayo wanayachukua kama mtu wa Mungu, wanayachukua kama na wewe ni muhuni, ni malaya kama malaya wengine, au inachukuliwaje? Askofu, Mtoka Mbali, bila shaka cheo kimekuchosha, bila shaka uongozi umefika mwisho. Wakati huu inatakiwa uondoke, upishe. Kwa hiki kinachoendelea kanisa la TAG, hali itazidi kuwa mbaya zaidi, na hicho mnachokiita uamsho, hicho mnachokiita uamsho bila shaka ni kimvuli cha maovu mengi mnayoyatenda, kwa sababu zinaa ili itokee inatokana na kutokuwa na maombi, kutokuwa na mafundisho ya muda mrefu. Haya ni madhara ya kutokufungafunga. Nyie watu wa Mungu, nyie matumbo hayo, matumbo hayo, nyie hamfungi, nyie hamfungi, hamuombi nyie, kwa sababu ikiwa unahimiza watu kuzini sana kwamba ndipo anakuwa kijana, maana yake zinaa wewe imekujaa wewe, zinaa imejaa wewe kwenye kichwa, kwenye ufahamu imejaa wewe zinaa. Haya maneno unayoongea, wako watu hapo, wako watu ambao wengine ni wajane, wengine wagane, wengine ni mabinti, wengine vijana hawajaolewa. Wanapoyasikia unahamasisha hivyo, hata kama huenda kwenye hilo kikao lenu, mkutano lenu hawakuwepo, lakini watakapoyasikia kwenye mitandao maneno hayo umeongea askofu mkuu, hao watu hao watazini sana, hao watazini sana, hao watazini sana hao. Ina maana mjane ambaye alifiwa na mume, mgane ambaye alifiwa na mke, hao watu ina maana wasipozini wanapungukiwa nini? Mwanadamu unapotea kwa sababu ya kuto kutisha ufahamu wako wewe. Askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, nikwambie tu kabisa kile alichokulalamikia Magembe kwamba uamsho haupo, kanisa limekufa, madhara ndiyo haya yanatokea haya. Mmejifanya kujisafisha, kanisa halijafa, lakini haya mnayoyafanya yanayotokeza nje haya yanaonyesha nyinyi mlichojaza kwenye mioyo yenu ni nini. Acha nisome hapa, acha nisome Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kila siku nyumbani mwao na hekaluni hawakuacha kufundisha, kuhubiri habari za Kristo. Kristo ni uwezo wa Mungu, Kristo ni nguvu ya Mungu. Hawakufundishana zinaa, hawakuhamasishana zinaa, hawakuhamasishana maneno maisha hayo mnayohamasishana nyie hayo ya zinaa, kwamba ukifanya sana zinaa unakuwa kijana. Huo ni uovu, huo ni uovu, kwa sababu hata watu tu wenye ufahamu timamu, wenye akili timamu, ambao hata kusali hawasali, hawaendekezi zinaa. Nyie zinaa kufundishana kwenye vyama hivyo, kwenye vikundi yenu, kwenye mikanisa yenu, huo ni umalaya. Umeingia kanisani ni umalaya. Tena ajabu zaidi, askofu mkuu wa kanisa, askofu mkuu, mama askofu mkuu, mnafundisha hayo kwenye jamii hayo. Uamsho unaoita uamsho, uamsho hautokei kwa kuzini, uamsho hautatokea kwa kuhamasishana kuzini. Siku sita, askofu mkuu hapo wanasema siku sita kaa nyumbani, lala na mke wako, upate joto la wandugu. Hilo kanisa sio kanisa tena, na madhara ya namna hiyo yatawapelekea kupoteana kabisa. Magembe amejitoa hapo, amejitoa kwenye kanisa hilo kwamba uamsho hautatokea, lakini anaonekana ni kama muovu, anaonekana ni muhasi, amehasi dini kubwa, amehasi kwa uovu kama huu. Ni heri alipojitoa. Askofu mkuu kuhamasisha zinaa, hapo hakuna uamsho baba, hakuna uamsho, hakuna uamsho hapo, hapo hakuna uamsho. Mtazidi kupoteana sana, na ndio maana vijana wenu wahuni sana. Ikiwa nyie maneno haya mnaongea, basi vijana humo ndani ni moto unawaka, kwa sababu na wao wasipozini wanazeeka, kwa sababu wote mmeyatoa kuzimu. Hayo mafundisho mmeyatoa kuzimu. Kwa nini? Wapi? Kumbukeni ni wapi mlipoacha njia, mlipoacha mlango, maovu yameingia, roho mbaya ambayo imeingia kanisa la TAG kwa sasa. Hapana, kwa kweli, hapana, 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 hapana. TAG ni kilalilali.
Tusome Yeremia sura ya 6 na ule mstari wa 16. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Niseme kwamba kanisa la TAG bila shaka ni kanisa ambalo lilikuwa likiwa na nguvu kubwa sana, na nakumbuka miaka ya 2000 kuja mpaka hapa miaka ya juu juu hapa, ilikuwa ni kanisa ambalo ukisikia mtu kaokoka TAG ameokoka kweli kweli. Na lakini sio kwa hali iliyopo sasa hivi. Wapi miko potelea? Simameni njia kuu, mkaulize habari za mapito za watu wa zamani. Watu wa zamani walipita wapi? Walifanya nini uamsho ukatokea? Waliishi nini? Waliishi vipi uamsho ukatokea? Kipaumbele kilikuwa nini uamsho ukatokea? Nguvu ya Mungu ikatokea. Ni kweli kabisa, kwa maisha mnayoishi na vipaumbele mlivyo navyo, hali itazidi kuwa mbaya sana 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 sana, na bila shaka mtabaki tu na jina la dini yetu nzuri, dini yetu kubwa, dini yetu nzuri, lakini mkiwa mmeoza na siku mkachomwa moto, mkachomwa moto, mkachomwa moto. Na bila shaka haya madhara hizi hali zinazoendelea zinatokana na kula bure, kwa sababu ukiwa unakula bure ni lazima uwaze zinaa sana. Ukiwa unakula bure lazima uwaze zinaa. Nyie asilimia kubwa hamfanyi kazi, nyie mnakula bure, mnanyonya watu kutoka chini, mnanyonya watu kwenye matawi, mnanyonya wakulima walio mashambani, wanatoa sadaka na mali zao ili nyie mjaze matumbo yenu na kuendesha magari. Na ndio maana mnatokea kwenye zinaa, mnatokea kwenye zinaa, kwa sababu ukishashiba, ukishakula bure, kinachobaki ni kuwaza zinaa. Kwa sababu sidhani kama askofu mkuu unajua hata maisha ya watu wako wanaohubiria walio vijijini, walio matawi vijijini, unajua maisha yao, unajua hali zao. Maneno kama haya unapoongea yanaenda kuwasaidia nini? Yanaenda kuwajenga nini? Yanaenda kuwafikirisha nini? Mtu hajui hata atampeleka vipi mtoto wake shule, hajui hata ataishi vipi. Wewe uko juu kule, kiongozi mkubwa kule, unahubiri hayo kwamba watu wazini, siku sita walale wazini. Inasikitisha sana, inasikitisha sana kuwa na askofu mkuu wa aina hii. Inasikitisha sana, inaumiza sana, inaumiza sana kwa sababu umo kweli kabisa wako watu wa Mungu waliotoa mioyo yao, walimimina mioyo yao kabisa kwa Mungu, wakitaka Mungu aonekane kwenye maisha yao, abadilishe hali zao. Wanapoyasikia haya wanameza tu mate kusema sasa basi ndo nafasi yake na yeye ya kuongea, ameongea hayo, ameongea hayo, lakini wanakupuuza tu kwa namna fulani, wanakupuuza hata kama hawatoki chini yako, lakini wanakupuuza wanaposikia unaongea upumbavu kama huu. Niseme TAG, simameni njia kuu, mtazame mkaulize mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema? I wapi njia iliyo njema? Mafundisho hayo tuwaachie wenye dunia, tuwaachie wenye dunia, tuwaachie wenye dunia. Lakini neno la Mungu hapa linasema Mungu atavitoesha tumbo na chakula, atavitoesha, atavitoesha. Ya nini kushika vitu ambavyo vitatoeshwa? Hiyo zinaa iliwahi kumfaidisha nani? Iliwahi wako watu wanazini tu ovyo, unaona wanachoka tu fulani, wanakuwa na maisha tu ya aibu, wanakuwa na maisha ya fedhea. Kuzini kuliwahi kumuinua nani? Kuliwahi kumfanya nani akawa binadamu, akawa bora? Kwa leo niishie hapo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu atokaye gerezani. Anasema, simameni katika njia kuu, mkaulize i wapi njia iliyo njema, nanyi mkaende katika njia hiyo, mkajipatie raha katika nafsi zenu. Amen.